Asante sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Tumerejea tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha Mahojiano, na studioni tayari tuna mgeni hapa, yeye anaitwa Castori Munishi ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Muhimbili, lakini vile vile ni rais wa chama cha wanafunzi wa ufamasia. Chama cha wanafunzi wa ufamasia, basi huyu ndiye rais wao. Na tunalozungumzia hapa leo ni kampeni ya usugu wa dawa. Atatuambia yeye kwa nini kampeni hii na inamaanisha nini. Na kampeni hii basi inahusisha wanafunzi wale wa ufamasia ambao wako katika maeneo mbalimbali, vyuo mbalimbali nchi nzima, yeye akiwa ni kiongozi wao. Kwa hiyo karibu sana tuwe sote, baadaye nitakupa fursa pia ya wewe mtazamaji kuweza kupiga simu, kuuliza maswali, kutoa maoni ama mchango wote juu ya hiki ambacho tunakizungumza hapa. Lakini mbali na Castori Munishi ambaye ni mgeni, bado niko na Jacqueline Slim tukishirikiana vizuri kabisa katika sehemu hii ya pili ya kipindi hiki. Karibu sana Castori.
Asante sana.
Tunapozungumzia kwanza usugu wa dawa, tunaangalia nini?
Tunapozungumzia usugu wa dawa tunamaanisha ni pale ambapo dawa hasa hasa zinazotumika kutibu vimelea kama vile bakteria, virusi na protozoa zinaposhindwa kufanya kazi dhidi ya vile vimelea. Ina maana kwamba vile vimelea vinakuwa vimetengeneza kama kinga ambayo inavifanya viweze kujizuia dhidi ya zile dawa kuviua hivyo vijidudu
Vimelea unamaanisha vinavyoleta magonjwa.
vinavyoleta magonjwa kama vile ugonjwa wa limonia au ugonjwa katika mfumo wa mkojo unaojulikana kama UTI ama tonsils. Kwa hiyo hivi vijidudu sana ambavyo mara nyingi huwa ni bakteria vikitengeneza njia za kujikinga na dawa ndo tunasema usugu wa dawa, au kwa kirefu usugu wa vijidudu dhidi ya dawa.
Na usugu wa dawa unasababishwaje? Unakuwaje? Yaani unatokea vipi?
Usugu wa dawa unasababishwa vijidudu ni viumbe hai. Kwa hiyo kama viumbe hai huwa vinatafuta njia za kuweza kuendelea kuishi, na tunapokuwa tunatumia dawa tunapambana hivi vijidudu tuviue. Kwa hiyo hizi dawa zinapokuwa zimetengenezwa zinakuwa zimetengenezwa katika kiasi ambacho mtu akipewa vinategemea viue hivi vijidudu. Sasa mtu asipotumia dawa kwa usahihi, unakuta labda anatumia dawa anaishia njiani, au unakuta anatumia dawa zilizobaki wakati mwingine. Sasa kile kiwango ambacho kinatakiwa kuviua hivi vijidudu kinakuwa hakifikiwi. Kwa hiyo unakuwa kama unavitishia. Kwa hiyo kwa sababu sasa ukiwa unavitishia hivi vijidudu vitabadilika, au wanasema vinapata mutation. Vikishabadilika pale ambapo utatumia dawa vitashindwa dawa zitashindwa kuviua hivi vijidudu. Kwa hiyo vitaendelea kuwepo na mtu ataendelea kuumwa kwa muda mrefu. Ndio maana utasikia labda kuna mtu anaumwa UTI sugu au mtu anaumwa kifua kikuu sugu ambacho hakitibiki. Kwa hiyo ni umuhimu sana kwa wanajamii kupata uelewa jinsi ya kutumia dawa kwa usahihi. Na mara nyingi huwa wanapewa maelekezo, ila unakuta tu mtu anajisahau labda, au unakuta tu ni tabia ambayo imejengeka kwamba mtu ukiona umetumia dawa umepata ahueni unaacha kuzitumia. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wa ufamasia na kama wafamasia watarajiwa tumeona ni vyema, kwa sababu sisi siku chache zijazo tutakuwa tunafanya kazi na hizi dawa. Kwa hiyo kazi yetu haitakuwa inaonekana kama tutakuwa tunafanya kazi na dawa ambazo haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tukaona ni muhimu tukawaelimisha wanajamii kabla hawajaja hospitali umuhimu wa kutumia dawa kwa usahihi, ili pale ambapo mtu atakuwa anaumwa akienda hospitali zile dawa basi atakapopewa ziweze kumsaidia akizinywa aweze kupona.
Kwa hiyo usugu huwa dawa si tu kwamba ile mtu kunywa dawa ya kiholela, hata kutokumaliza dozi kunaweza kukaleta usugu wa dawa
Hata kutokumaliza dozi, na hiyo ni moja ya sababu kubwa, kwa sababu usipomaliza dozi kile, kama nilivyosema hapo mwanzoni, kile kiwango, kama unapambana na adui umeshaonyesha unamtishia, alafu ukaishia njiani, huyu adui lazima atatafuta njia bora zaidi ya kuweza kujihami, ili ukirudi tena anakuwa na uwezo wa kupambana na wewe.
ya kujihami.
Kwa hiyo kutomaliza dozi ni moja ya sababu kubwa sana ambayo inachangia. Na unaweza kukuta labda mtu amenunua dawa ametumia zikabaki, alafu tena labda mtoto akaja akaumwa tena, zile zile dawa zilizobaki anataka kumpa tena huyu mtoto. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo vinavyochangia huu usugu wa dawa, na ni tatizo kubwa ambalo liko dunia nzima, na kutokana na takwimu inaonyesha takriban watu 700,000 duniani wanakufa kutokana na kuugua haya magonjwa ambayo vijidudu wake wametengeneza usugu. Na inaonekana kama tusipopeana elimu au tusipochukua hatua stahiki kwa kipindi hiki, tukifikia mwaka 2050 takriban watu milioni 10 watakuwa wanakufa kutokana na kuwa na vijidudu ambao wamepata usugu.
Asante sana. Jacqueline Slebo, kwenye usugu wa dawa kabla hatujazungumzia kampeni.
Nakushukuru sana Juliet Robert, na nataka kuzungumza na rais wa wanafunzi hao sababu manake tunawategemea kwenye famasi mbalimbali. Lakini mimi nataka kumuuliza, je, kama anafahamu wakati mwingi ukienda kwenye duka la dawa, jua ni ilitakiwa iwe huduma, pharmacy ilitakiwa iwe huduma kama tunazungumza leo kuepusha masuala ya usugu. Lakini Juliet na mwenzangu hapo Castori, ni mnaweza mkanisaidia kwamba ni rahisi kiasi gani kwenda kwenye pharmacy yoyote ama duka la dawa ukataka kununua dawa fulani, na huyo mhusika ambaye ni mfamasia tunamzungumza hapa akakwambia dawa uliyoitumia mwanzo na imeisha na hii haiwezi kuwa rafiki labda kwako. Sababu wakati mwingine ni kama biashara, mimi nikienda nataka labda dawa kutuliza maumivu ya kichwa utapewa, mimi nataka dawa ya kifua, hata kama sijui kama unaweza, wakati mwingine mtu unaweza kuona pneumonia labda, lakini unafikiria ni kifua, mimi na mafua nataka hiki. Sasa kuna kitu kikubwa hapa kama ni biashara. Sasa utashi wa hawa watu wanaofanya hizi shughuli ambao tunazungumza ni wafamasia hapa, kumuuliza yule ambaye anakuja kununua. Unajua mwanzoni ilitakiwa iwe angalau ni huduma, ili uulizwe kwamba walitumia nini, kawaje, ili kuondoa tatizo la usugu wa dawa. Tukianzia hapo.
Kwanza kabisa tuweze kuielewa vizuri, kama ulivyosema, pharmacy ni huduma, na katika pharmacy yoyote dawa zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna dawa ambazo zinaitwa over the counter au ni dawa ambazo ukienda tu pharmacy unaweza ukazinunua, ni dawa ambazo zinatibu matatizo ya kawaida, na kuna dawa ambazo ni lazima ukienda pharmacy upewe kwa cheti cha daktari au tunaita prescription only medications. Na kiutaratibu inatakiwa mtu anapokuja hospitali dawa kama hizi antibiotic haitakiwi mtu apewe bila kuwa na cheti cha daktari. Lakini unaweza kukuta mgonjwa anakuja pharmacy labda anataka kupewa dawa ambayo ni prescription only au ni dawa ambayo inatakiwa upewe kwa cheti cha daktari na anaing'ang'ania. Lakini kiutaratibu na kutokana na taaluma yetu inavyotuambia, kuna dawa ambazo haturuhusiwi kumpa mgonjwa mpaka awe na cheti cha daktari. Lakini kuna dawa nyingine tu za kawaida ambazo ndo kazi ya mfamasia sana sana akiwa pale kwenye hizi pharmacy ambazo zipo ni ambazo ni hizi dawa tunasema tu over the counter, ambapo labda dawa kama dawa ya kutuliza maumivu, dawa kama paracetamol, mgonjwa akija unamsikiliza, kama umeona ni maumivu ambayo yanatokana labda na uchovu au ni kitu cha kawaida unampa, lakini pia wakati unampa unamshauri kwamba maumivu yakizidi inabidi uende hospitali ukaangalie ni nini zaidi kinakusumbua. Kwa hiyo kuna dawa hizi ambazo zinaweza zikatolewa na ni ndani ya uwezo wa mfamasia kuweza kumshauri mgonjwa kutokana na anavyomuona kwamba dawa fulani inakufaa, kwa sababu hizi dawa sisi tunazisoma kwa muda mrefu, kwa hiyo tunakuwa tunauelewa nazo. Kwa hiyo tunaweza tukamshauri mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana mtu unaweza ukaenda pharmacy ukapewa ushauri kwamba usitumie dawa hii, tumia dawa hii kwa sababu hii ni bora zaidi, kwa sababu hii inatokana na uelewa wa taaluma yetu. Lakini pia unaweza ukaenda pharmacy ukaambiwa hii dawa hatuwezi kukuuzia kwa sababu unatakiwa uwe na cheti cha daktari. Ni kweli kunakuwa na changamoto ya kuweza kutengeneza uwiano mzuri kati ya taaluma na kati ya biashara. Ndio maana unaweza ukaenda, kuna baadhi ya pharmacy ukaenda hata kama dawa inahitaji uwe na prescription au uwe na cheti cha daktari ukapewa bila cheti cha daktari. Ni changamoto, lakini ndio maana sisi kama tukiwa bado wanafunzi tunajijengea kama tamaduni ya kuyaelewa matatizo na changamoto ambazo zinawakumba wanajamii na vile vitu ambavyo si vizuri katika matumizi ya dawa tukiwa bado tunakuwa kuelekea kwenye taaluma, kwa sababu tukijijengea hii tabia ya kuelewa vizuri matatizo ya wanajamii na kuelewa ni vitu gani vinasababisha, hata tutakapokuwa tunatoa huduma kwa wanajamii, basi tutaitoa ile huduma kwa usahihi, kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tukivielewa.
Lakini sasa kwenye kampeni hii ya usugu wa dawa, kwenye hilo mnakwenda kufanya nini kusaidia kuondoa hiyo sasa?
Kwenye kampeni ya usugu wa dawa, kwanza kampeni hii tumeianza Tokea mwaka 2017. Tulifanya mkutano, huwa tuna kama chama chetu kina taratibu ya kuwa na mikutano. Kwa hiyo mwaka 2017 kwenye mkutano wetu tulijadili kiundani swala la usugu wa dawa na tukaona ni tatizo, na kwa Tanzania ilikuwa bado hakuna watu ambao wameanza kulishughulikia kwa yani kulipa kipaumbele. Kwa hiyo sisi kama chama cha wanafunzi tukaamua kulipa kipaumbele. Kwa hiyo kuanzia mwaka ule tukatafakari na tukaona kwamba ni vizuri, kwa sababu kipindi cha likizo wanafunzi wanakuwepo katika mikoa tofauti tofauti, na kwa sababu tuna wanafunzi takriban karibia 3,000 na wapo kwenye vyuo tofauti tofauti nchi nzima. Kwa hiyo katika wale wanafunzi kuna baadhi tu ambao watakuwa tayari kujitolea kipindi cha likizo. Kwa hiyo tukaamua kwenye kipindi cha likizo tuwe na tuanzishe kampeni ya kwenda kwa wanajamii, badala ya mtu tu kipindi cha likizo kuwa umekaa nyumbani hamna kitu cha kufanya, siku moja moja ukitoka ukienda kwenye wanafunzi wa shule za sekondari ukaenda kutoa elimu. Kwa hiyo sisi tumeangalia utaratibu wa Shirika la Afya Duniani ambao lilitoa mwaka 2015 lilitoa jinsi ya kupambana na usugu wa dawa, na njia mojawapo ya kwanza kabisa ni kuongeza uelewa kwa wanajamii, na kila nchi ilielekezwa kufuata utaratibu. Wizara yetu ya Afya nayo ikaandaa action plan yake ambayo yenyewe pia ni ya miaka 5 kuanzia mwaka 2017 na mwaka 2022. Kwa hiyo hata huo mpango mkakati wa nchi nao kupitia Wizara ya Afya nao unaelezea kwamba njia ya kwanza kabisa ya kupambana na usugu wa dawa ni kutoa elimu kwa wanajamii. Kwa hiyo sisi tukaamua kuichukua hii, na kuanzia mwaka 2017 tumeanza kutoa elimu kwa wanajamii na tutaendelea hivi kwa miaka 5. Na tunaenda katika makundi mbalimbali ya wanajamii, hasa hasa wanafunzi wa sekondari, kwa sababu tunaamini katika kila familia ya Kitanzania kuna wanafunzi, kila familia ina mwanafunzi mmoja au wawili ambao wako katika shule za sekondari. Kwa hiyo tunaenda kwenye shule za sekondari tofauti tofauti, tunaenda kwenye shule za msingi, tunaenda kwenye pharmacy kuwakumbusha wanataaluma wenzetu, tunaenda maeneo ya hospitali kuongea na wale wagonjwa katika maeneo ya kusubiri, tunaenda kwenye makundi ya vijana, tunaenda kwenye maeneo ya mikusanyiko. Maeneo haya yote tunaenda kwa wanajamii na kuwaelezea usugu wa dawa na ni jinsi gani mtu anatakiwa atumie dawa kwa usahihi ili ziweze kumsaidia na zisiweze kupata usugu wa dawa.
Na hii elimu mtaitoa kwa njia gani? Ile kwenda tu mnakuwa mnafundisha ama mnafanyaje?
Tunatoa kwa njia tofauti tofauti. Kuna hiyo ya kwanza ya kwamba tunaenda tunaelezea, lakini pia kupitia Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani pamoja na Shirika la Chakula Duniani tumepewa vipeperushi ambavyo tukienda kwenye kufanya hizi kampeni tunawaachia watu ili waendelee kuvisoma. Lakini kabla hatujawapa hivi vipeperushi tunavielezea, kwa sababu unaweza ukampa mtu kipeperushi hata asikisome. Kwa hiyo kwanza tunakielezea ili iwe rahisi hata mtu akiwa anakisoma aelewe ni nini ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo tunaelezea hivyo, lakini pia tunatoa vipeperushi. Lakini pia kwa sababu watu wengi kutokana na mabadiliko ya teknolojia, watu wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii, pia tunatumia sana mitandao ya kijamii kama Twitter, Instagram. Tunaandika sana.
Sawa, mtazamaji, tuko na Kastori Munishi, rais wa chama cha wanafunzi wa ufamasia, tukizungumzia kampeni usugu wa dawa. Na sasa unaweza ukashiriki nasi kwa kutupigia simu kupitia nambari ya 0759 427 888. Namba iko kwenye skrini yako, na ukipiga simu tafadhali huo umepunguza sauti ya televisheni yako, lakini nenda moja kwa moja kwenye kile ambacho nataka kuuliza ama kuchangia katika mada hii ya leo. Jacqueline,
Juliet Robert, mimi nataka kuuliza swali hapo kwamba Munishi amezungumza masuala mengi na namna ambavyo wanapambana na hili tatizo, lakini hebu tumtafute ni nani anayesababisha usugu wa dawa, kwa sababu mimi kama mgonjwa siwezi kujisababishia, kwa sababu kama kungekuwa na Juliet, unaweza ukafikiria na mwenzangu Munishi hapo kwamba kama mimi nina hii tabia, nimetumia dawa hii, nimejiongeza, naona hainifai, nataka nyingine, najiongeza. Lakini upande wa pili, kwa nini napewa? Sasa tutizame swala zima la usugu wa dawa, ni nani msababishaji mkubwa wa tatizo hili?
kwa maoni yako Kastori.
Kwanza tukijaribu kwanza, ningependa kurudi nyuma kidogo. Kwanza, usugu wa dawa hautokei kwa dawa zote. Unatokea sana sana tu, na ni si dawa ambazo zinapata usugu, ni vijidudu ndo ambavyo vinapata usugu, ambavyo kwa hiyo ina maana hii usugu wa dawa unatokea kwa yale magonjwa ambayo yanasababishwa na vijidudu. Kwa mfano, mtu mwenye ugonjwa kama pressure, huu ugonjwa usababishwi na vijidudu, ni magonjwa yanayotokana na jinsi mtu anavyoishi. Kwa hiyo huo huwezi ukapata usugu wa dawa ambao ninauongelea leo. Kwa hiyo
Mi nadhani Juliet na mwenzangu Munishi, hebu tutizame yale ambayo yanasababishwa na dawa. Yale yanasababishwa na dawa ya ni nani wa kulaumiwa, ni nani ambaye ni msababishi.
narudi huko. Kwa hiyo kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba hii inatokana na mtu, sana sana ni mgonjwa mwenyewe kutotumia dawa kwa usahihi, kwa sababu hawa vijidudu utakapotumia dawa na usipomaliza dozi mara nyingi, au ukatumia dawa ambayo ni kwa mgonjwa asipotumia dawa kwa usahihi, lakini pia inaweza ikatokea kwa level nyingine ya katika eneo ya wataalamu wa afya pale ambapo watampa mgonjwa dawa ambayo sio sahihi au dawa katika dozi ambayo sio kuwa sahihi. Lakini tatizo kubwa sana kabisa linachangiwa na mtu mwenyewe mgonjwa kutotumia dawa kwa usahihi. Lakini sio kwamba mgonjwa peke yake anaweza kasababisha, anaweza akaenda hospitali yeye bila kujua akapewa dawa ambayo sio sahihi au katika kiwango kisichokuwa cha kutosha.
Haitibu huo ugonjwa.
Kwa hiyo ina maana huyu mgonjwa anaweza akapata usugu wa dawa.
Tumlaumu nani sasa?
Lakini kweli hapo kwa kiasi kikubwa hata mimi naweza nikakubaliana naye, ni sisi ambao tunakuwa wagonjwa, kwa sababu wakati mwingine watu tunaamua hata kugoogle kwamba najisikia kama nina dalili hizi, kwa hiyo naweza nikapata dawa gani? Una Google, ukipata hiyo dawa unaenda kununua, unaendelea na maisha. Tupokee simu ya mtazamaji. Karibu sana mtazamaji kutoka Kagera.
Naam.
Kutoka Kagera, karibu.
Ya, naomba kumuuliza mfamasia
Huyu bado ni mwanafunzi lakini.
kwamba ya ndiyo mwanafunzi kwamba kuna wakati unaenda kwenye pharmacy za vijijini unamkuta mtu ambaye hana hata elimu ya famasia. Ukimwambia dawa, yeye anachokifanya ni kukuandikia tu 2 mara 3, 1 mara 2, pasipokujua ama kuwa na uhakika kwamba hizi dawa huyu mtu zitamsaidia ama zitamsaidia. Sasa watu kama hawa wanafanywaje ama tunafanyaje ili nao wawe na elimu ama wawe na uhakika kwamba dawa wanayompa mtu huyu itakwenda kumsaidia ama haitamsaidia?
Asante sana Revocatus kutoka Kagera. Hilo kwenye kampeni yenu pia mmeliangalia?
Asante sana.
Kuna wengine tunawakuta kwenye maduka ya dawa lakini ukiwaangalia sio wa famasia. Kwenye kampeni yenu, zungumza kwa uwanda wa kampeni yenu.
Kwenye uwanda wa kampeni yetu ndo maana tunatembelea pia katika haya maduka yote ya dawa, kwa sababu kuna level tofauti za maduka ya dawa. Kuna haya maduka ya dawa muhimu au ado yako level ya kawaida ambayo hawa wanaofanya kazi kwenye haya maduka ya dawa sio wafamasia, lakini ni wanakuaga wanapewa course kwa ajili ya kuweza kuongeza upatikanaji wa dawa katika maeneo tofauti, kwa sababu hata wafamasia waliopo nchini bado ni wachache sana. Kwa hiyo sio maeneo yote yanakuwa na wafamasia. Lakini katika maeneo haya pia tunayafikia na tunaenda kuwaelezea umuhimu wa kutoa dawa kwa usahihi na kutoa dawa ambazo wana uhakika nazo, ili kuhakikisha kwamba mgonjwa dawa anayoipewa ndo anayotakiwa kuipewa ili iweze ikaenda kumsaidia, na wasimpe dawa ambayo isiyokuwa sahihi. Ambapo tukirudi kwa swali
Jacqueline.
la Jacqueline, kwa hiyo hii sasa wakitoa dawa ambayo sio sahihi itarudi kwao kwamba wao ndo watakuwa wamechangia katika uongezekaji wa usugu wa dawa. Lakini kwa inavyotakiwa ni kwamba katika kila eneo ambalo dawa zinauzwa anatakiwa awepo mtaalamu ambaye amesomea dawa, ambaye inawezekana akawa ni mfamasia au akawa ni mtaalamu wa pharmacy au anaitwa pharmaceutical technician, au akawa ni mtu ambaye amesoma kwa ngazi ya cheti, au hawa watu ambao wamefanyiwa mafunzo maalum kwa ajili ya upatikanaji wa dawa katika maeneo mengi, ambao wanaenda kufanya kazi sio kwenye pharmacy ila kwenye duka la dawa. Kuna tofauti kati ya hivyo vitu viwili. Kwa hiyo maeneo mengi ya huku sana sana mikoani au maeneo ya vijijini kusingeweza kupatikana dawa kwa urahisi kama kusingekuwa na haya maduka. Ndio maana hawa watu wanabidi wawe wafanyiwe training, na haitakiwi mtu akae ambaye hajui kuhusiana na dawa. Kwa hiyo mtu kama yuko pale ni yupo kimakosa kama ana.
Juliet, nataka kumuuliza Bwana Munishi ameelezea vizuri sana hapo kwamba wakati mwingine wanategemea zaidi vyeti vya madaktari, daktari anaandika nini. Lakini daktari naye ni mtu, kuna wakati anapitiwa. Sasa Mimi nataka kufahamu kwa sababu hao ni wanafunzi ambao tunawataraji pia wataingia mtaani, tutakutana nao na wataisaidia jamii kwa asilimia kubwa. Wakati mwingine daktari ana wagonjwa wengi, anaweza kukuandikia dawa mtoto labda wa miezi 9 ama mwaka mmoja, badala ya kumwandikia labda dawa ya maji ambayo ni rahisi kwa ule mtoto, anaandika vidonge. Wana utashi kiasi gani wa kusoma na kuamua kubadili kile ambacho daktari amekiandika?
Kwanza inaruhusiwa hiyo? Mtu
Na ndo moja ya kazi ya mfamasia akiwa hospitali ni kufanya kazi sambamba na daktari, kushauriana kuhusiana na mgonjwa. Kwa hiyo ni ndani ya uwezo au ni ndani ya mpango kazi wetu ambao tunatakiwa tukiangalia ile dawa ambayo daktari amemwandikia mgonjwa na kuhakikisha kwamba ni sahihi kwa mgonjwa sahihi, lakini tukikuta kuna shida yoyote tunashauriana na
Samahani, simamia hapo, tupokee simu ya Isaac. Isaac, karibu. Isaac. Na Isaac ametoweka. Tuendelee.
kuhakikisha kwamba anampa mgonjwa sahihi dawa sahihi, na kama tukikuta kuna changamoto yoyote au kuna shida yoyote au kuna kupitiwa kwa aina yoyote, tunashauriana na daktari ili kuweza kufanya yale mabadiliko yanayotakiwa, na ni kitu ambacho kinafanyika sana.
Sasa hiyo itafanyika wakati gani?
Juli.
Wakati unakuta nanili hizo maduka mengine ya dawa hayako kwenye hospitali, yako nje. Daktari kashaandika, mimi nimeshakuja na cheti changu nataka hii. Yaani unashirikiana naye wapi sasa?
Okay. Mara nyingi hiyo inakuwa ni kwa zile pharmacy, ndio ile kuna ushirikiano wa moja kwa moja.
Ambazo ziko kwenye hospitali.
Kwa zile za hospitali unakuta kwa wanaweza kuwasiliana kwa njia ya simu au kunakuwa na njia ambayo utaratibu umejitengea kwa hospitali wa jinsi ya mfamasia kuwasiliana na daktari. Lakini kwa hizi hata kama pharmacy ambazo zipo nje ya hospitali, kama ni mfamasia au mtaalamu wa dawa akiwepo pale akaona kama kile cheti kina shida, atamshauri kabisa mgonjwa, atamwambia ongea na daktari wako kwamba hii kuna mabadiliko haya na haya yanatakiwa yafanyike.
Kwa hiyo kumbe una uwezo wa kuhoji pia kwamba hii na unaweza ukarudi tena kwa daktari.
Ndio, kwa sababu sisi katika elimu yetu kwa miaka 4 tunakuwa tunasoma kuhusiana na dawa tu, sio kitu kingine. Kwa hiyo tunazielewa kiundani.
Sawa, kuna simu kutoka Mwanza. Karibu mtazamaji.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Naona mada inayoongelewa hapa kuhusu nani, kampeni ya usugu wa dawa, na hii imekuwa tatizo kubwa sana katika jamii yetu ya Tanzania, lakini mimi naona ni mamlaka husika na ndo zenye jukumu la kubeba hili swala kuhusu kutoa elimu kwa wananchi uelewa pindi wanapokuwa wanaenda kwenye maduka ya dawa au wanapokuwa wanaenda kwenye famasi hizi za kutolea dawa, ili angalau wawe na uelewa juu ya dawa au matatizo ambayo yanawasumbua, ili hawa watoa huduma wawe rahisi kuweza kuwashauri hawa. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo kwa kuhusu wataalamu hawa ambao wanahusika na afya ni ile hali ya kujisahau, kutetea taaluma zao na kuzingatia nani afya ya binadamu. Baadhi yao lakini wanakuwa wanafanya kazi kibiashara baada ya taaluma. Ni swala nalo ambalo huyu rais anatakiwa ajaribu kuliangalia, kwa sababu usugu wa dawa husababishwa na mtu kushindwa kutumia dawa kikamilifu na kutokufuata maelekezo ya daktari, au usugu wa dawa unachangiwa na vitu vingi sana, kuanzia uchunguzi maabara kuja kwa daktari huku, kwa sababu mpimaji anaweza akakosea kule ile iliyoko maabara, maana daktari atatoa dawa kufuatana na majibu yaliyotoka maabara. Ikiwa mpimaji kule atatoa majibu sahihi, halafu daktari akaja kuandika dawa bila kuchukua historia ya mgonjwa alikotokea, pengine huyu mgonjwa amesumbuliwa na UTI muda mrefu. Kwa nini anasumbuliwa na UTI? Labda ni uchumaji, kanuni za mazingira, pili pia mfumo wa maisha anayoishi, na ndio maana ugonjwa wake hauishi, anaenda hospitali hadi hospitalini haponi. Kwa hiyo daktari atakapokuja kumwandikia dawa huyu mgonjwa, anashindwa kujua kwamba grupu la dawa analoandika pengine ndo ametoka kulitumia huyu mgonjwa. Lakini je, mgonjwa dawa alizokuwa anapewa huko mwanzo alifuatilia matumizi? Kwa sababu ukiangalia jamii nyingi tuko wavivu, mtu akimeza dawa siku ya
Kwa hiyo mtazamaji, ushauri wako ni nini sasa hapo?
ushauri wangu sasa, ushauri wangu elimu itolewe kwa jamii kuhusu matumizi sahihi ya dawa, lakini pia Wizara ya Afya kuhusu wataalamu hawa wahimizwe sana kusimamia taaluma zao, na pia mgonjwa anapokuja kwa daktari achukuliwe historia sahihi ili aweze kumsaidia huyu mgonjwa aondokane na maradhi yake.
Tunaondokaje hapo?
Asante sana, tunakushukuru kwa ushauri mzuri kabisa kutoka huko Mwanza. Shukrani sana. Nilikukatisha, lakini ushauri wako unauonaje?
Ushauri wake ni mzuri, na ndio maana sisi tumeanza kujijengea utaratibu tangia tukiwa bado tunakuwa katika taaluma, kuweza kuelewa jamii vizuri na kuelewa matatizo yao ili tuweze kuitumikia vizuri taaluma pale ambapo tutakuwa wataaluma baada ya kumaliza masomo yetu.
Na katika kampeni hii yenu mnalenga kufika mpaka wapi?
Kampeni yetu tunalenga kufika maeneo mengi kadri inavyowezekana. Kwa mfano mpaka wiki iliyopita tulikuwa tumeshatembea maeneo zaidi ya 90, lakini wiki hii kwa wiki moja tu yameongezeka na kufika maeneo karibia 160, ambao nikisema haya maeneo ni maeneo tofauti tofauti kuanzia shule za sekondari, pharmacy, baadhi ya hospitali ambazo tunaweza kuzifikia. Lakini pia juzi tulikuwa tulifanya kikao cha mtandaoni, na kwa sababu hichi chama chetu ni sehemu ya chama kikubwa cha wanafunzi wa famasia duniani na wanafunzi wa famasia africa. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana na wenzetu wa Africa, tunataka tu share au tuwashirikishe ni namna gani sisi kama wanafunzi wa famasia Tanzania tumeweza kufanikiwa na kuelimisha jamii yetu kwa hichi kipindi cha miaka mitatu ambapo tumekuwa tukifanya hivi, ili na wao waweze kujifunza hichi ambacho sisi tunakifanya na kiweze kufanyika katika maeneo mengi Africa kama kadri itakavyowezekana, na kama ikiwezekana itaweza kwenda hata dunia kwa wanafunzi wote wa famasia wakawa wanafanya, kwa sababu kwa Africa tumeshapokea hata tuzo kwa kutokana na kazi ambayo tunaifanya, kwa sababu tumeonekana tunaifanya vizuri. Na kwa hiyo vyama vingi vya wanafunzi wa pharmacy katika nchi tofauti tofauti Africa vimependa kazi ambayo tunaifanya na vimependa kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kuwashirikisha sasa jinsi ambavyo sisi tunajipangilia katika kufanya hii kampeni yetu.
Kwa hiyo mkiangalia kutokana na muktadha huo mnaona kwamba mmefanikiwa.
Mpaka sasa hivi tunaona tumefanikiwa, na mwaka huu tumeamua tena kufanya kama utafiti mdogo au survey kuangalia kampeni yetu imekuwa na impact au ime matokeo kiasi gani kwa wanajamii kwa hii miaka miwili iliyopita, ili tuendelee kuiboresha zaidi, kwa sababu tuna mpango wa kuifanya kwa miaka mpaka ifike 5, na tukifika mwisho wa miaka 5 tutaangalia tumeweza kufanya nini tuweze kuboresha zaidi.
Jacqueline?
Nakushukuru sana Juliet Robert. Mimi nataka kumuuliza Bwana Munishi hapo kwamba kumekuwa na changamoto, wakati mwingine unaandikiwa dawa na daktari, lakini mfamasia anashindwa kuelewa mwandiko wa daktari husika. Ushirikiano wao kama mfamasia na madaktari ukoje, kwamba sasa angalau, sababu Juliet unaweza kuwa shahidi, mara kadhaa miandiko ile ya madaktari wewe ukipewa wala huwezi kuelewa, lakini tunafikiri kwamba huenda sasa hawa wenzetu mafamasia watakuwa na uelewa wa namna gani ya kusoma ile miandiko. Kuna simu, pokea kwanza simu afu nitamaliza swali langu.
Simu kutoka Biharamulo. Karibu mtazamaji.
Hello?
Halo, karibu katika Kumekucha, tunakusikia.
Mimi mada yangu ni napenda kumuuliza tu hiyo, napenda kumuuliza kwamba je, kuna baadhi ya wahudumu unajikuta kimfano haelewi lolote lile, lakini anauza dawa. Sijui kwa watu wa namna hiyo mnafanyafanyaje kusudi wasije wakaleta madhara kwa binadamu.
Sawa, asante sana. Hilo tulilizungumzia awali, anauliza wale ambao wanauza dawa alafu hawana hiyo taaluma.
Haitakiwi wafanye hivyo, na ndio maana kuna baraza la pharmacy ambalo huwa linasimamia na kuhakikisha kwamba katika kila maeneo ambayo huduma ya kuuza dawa inafanyika, wanaofanya kazi ni wataaluma. Na kwa yale maeneo ya vijijini ndo kama tulivyosema, kutokana na kwamba wafamasia bado ni wachache, hata wale wanaosoma stashahada ya pharmacy bado pia ni wachache, ndio maana kuweza kuongeza kukatengenezwa kozi maalum ya watu wa ADO, ambayo hii imeweza kuongeza watendaji kazi wa pharmacy. Lakini pia hawa hawauzi dawa zote, na kuna limit ya dawa ambazo wanaweza kuzishughulikia, na mara nyingi unakuta ni dawa ambazo zinatibu tu vitu vya kawaida kama maumivu ya kichwa, labda maumivu ya tumbo, vitu ambavyo ni vya kawaida. Kwa mtu ambaye hana taaluma haitakiwi kiutaratibu, ni makosa.
Sawa. Jacqueline, nimalizia swali lako.
Swali langu lilikuwa labda nimalizie tu moja kwa moja kwamba mimi naamini wafamasia hawasomei mwandiko na kila mtu ana mwandiko wake.
Swali lake nalikumbuka.
Lakini tumekuwa tukishuhudia Juliet Robert na mwenzangu hapo Munishi kwamba kumekuwa na madaktari wengi ambao wanaandika miandiko ambayo Kwa sisi watu wa kawaida tunaweza sema haieleweki, lakini sasa kwa wao hatujui, wana mara kadhaa wanasoma, lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza akaelewa visivyo. Hili nalo wanalitafakari vipi?
Miandiko hiyo.
Kuhusiana na swala la miandiko, katika kila hospitali huwa kuna kuwaga na vikao kati ya madaktari na wafamasia, na ni kitu ambacho huwa wanakiongelea. Kama kuna shida ya mwandiko kutokueleweka, lazima tu watakuwa wanaambiana na unaboreshwa. Kwa hiyo hata ukiona inaandikwa vile, inakuwa ni pale ambapo yani wale wa ndani ya hospital wanaweza kuelewa, lakini kiutaratibu haitakiwi iandikwe vile, ila mara nyingi tu inaonekana wanaandika vile kutokana na kuwa wanahudumia watu wengi na wanahitaji kufanya kazi kwa uharaka. Sema uzuri
Lakini naona madaktari wote naona wana miandiko, mimi najua mnaelewana kwa sababu naona miandiko yote waga iko hivi.
inaeleweka, lakini uzuri wa teknolojia sasa hivi inabadilisha, kwa sababu mambo mengi yanaenda online, kwa yanaenda kwenye mifumo ya kikompyuta, kwa hata ile ya kuandika inazidi kupungua.
Sasa kwenye kampeni hii unamshauri nini mwananchi ambaye kuepuka huo usugu wa dawa?
Mwananchi tunamshauri ahakikishe kwanza anapoumwa asitumie dawa bila kupata utaratibu, kupata ushauri wa wataalamu wa afya, na atumie dawa pale ambapo amepima na akaambiwa kwamba anaumwa ugonjwa fulani na dawa ambayo anatakiwa kuitumia ni hii. Na lakini aishie hapo. Akishaambiwa dawa anatakiwa kuitumia ni hii, anatakiwa asikilize maelekezo vizuri kwamba ile dawa anatakiwa aitumie muda gani na kwa dozi gani, na asiishie hapo. Akishasikia kwamba ni dozi gani, anatakiwa ifuate ile dozi. Kama ni kila baada ya masaa 8, basi kila baada ya masaa 8 anywe. Kama ni kila baada ya masaa 12, basi kila baada ya masaa 12 anywe.
Sawa sawa, nakushukuru sana Bwana Castor Munishi. Mambo ni mengi sana kwenye tiba hiyo, kwenye masuala ya afya, lakini tutakualika siku nyingine kuelezea vizuri.
Asante sana, nashukuru. Asante sana, asante sana.
Haya, mtazamaji, tulikuwa naye hapa Castor Munishi, mwanafunzi kutoka Muhimbili, lakini rais wa chama cha wanafunzi wa famasia nchini, wakizungumzia kampeni ya usugu wa dawa, kusaidia tu wananchi kuondokana na tatizo hili kwa sababu pia linasababisha vifo vingi. Mimi naitwa Juliet Robert, kwa niaba ya mwenzangu Jacqueline Salem na wale wote ambao wako nyuma ya kamera, tunakushukuru sana na tunakutakia Jumapili njema.